Nilikuwa napita tu. Naomba msamaha sehemu ambayo nimekukwaza.
Usijali, mimi nipo sawa.
Basi kama upo sawa, natumai wewe penzi lako na King sasa litaenda vizuri.
Unamaanisha nini?
King ameniambia kila kitu. Hivyo kwa sasa inabidi muelewane tu.
Sawa.
Sawa. Wameshaandaa chakula kule. Hivyo tunakusubiri wewe tu.
Basi tangulia, mimi ngoja nivae, nakuja.
Sawa.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Yaani sitaki kuamini kwamba mpaka saizi bado uko hapo.
Sasa nitaondoka nitaenda wapi? Na kwa sababu gani yani niondoke?
Hivi Sali, kwa nini yani wewe unataka nini kwenye maisha yangu? Ni kitu gani ambacho unachokihitaji kwenye maisha yangu? Maana naona kabisa wewe unataka kuniharibia mimi maisha yangu, huku Lawini bado sijaelewana nayo. Wewe na yote hayo wewe ndio unayosababisha. Nikikwambia uondoke utaki, unazidi kuning'ang'ania. Una matatizo gani mama?
Yaani kumbe kichwa chako kigumu sana kuelewa eh? Kila siku hapa naimba, mi siwezi kuondoka hapa bila mtoto. Alafu nimechoka huo wimbo, usichokelewa hapo nini, nataka mimi mtoto wangu. Mtoto umempeleka huko, mimi ndo nimepata shida kulea. Mimba mimi ndo nimehangaika nayo. Kwa hiyo hapa siwezi kuondoka bila mtoto.
Okay, niambie nini unataka?
Mimi nachotaka ni mtoto wangu. Na sasa hivi mnanisumbua sana hivyo, mnaniingizia stori mara za Wini, Susan nani, mnanichanganya, nitaenda polisi. Nirudisheni mtoto wangu, mimi nachotaka mtoto wangu.
Kwa hiyo bado unanitisha. Na kuuliza, yani bado unanitisha. Unajua mi sioni sababu ya wewe kuendelea kung'ang'ania kuishi hapa wakati toka zamani ulikuwa una maisha yako na unaishi kwako. Shida ni nini?
Nifungulie bwana mlango mimi nikalale, nasikia usingizi.
Nyanyuka.
Dad, ratiba yako ya kesho ikoje? Sisi tuna ratiba ya kutoka out. Mimi, Suzi na Sandra.
Ya. Kuhusu kesho kila kitu kiko sawa. Mnaweza kutoka tu kwenye matembezi yenu.
Okay.
Jamani. Kwa hiyo kesho nabakia peke yangu humu ndani.
Si utabaki na mume wako? Umemsikia hapo? Hatoki wala haendi kokote.
Jioni bwana. Yaani badala ya kumuita baba, umeamua umuite mume wangu.
Lakini ndio ukweli. Dad, hakikisha kesho utoki hapa ndani. Unabaki na mama mpaka tutakaporudi.
Ah, okay. Nimewaelewa wanangu. Kesho mimi nitakuwa mlinzi wa hii nyumba. Na mkirudi nitakuta nimewaandalia chakula kizuri sana.
Vipi? Kesho ungependelea twende wapi?
Popote tu mimi ni sawa. Unajua mimi sio mtembeaji, hivyo kuna maeneo mengi siyajui.
Sawa. Halafu nimekumbuka. Last time tuliongea masuala ya biashara. Umefikiria chochote?
Yeah, ndio. Nilikuwa na mpango wa kukuambia jana, ila nimeona mambo yamekuwa mengi.
Ni kitu gani hicho umefikiria?
Mimi nahisi biashara ya vipodozi itakuwa poa.
Sio mbaya. Unajua wasichana wengi sana wanapenda masuala ya cosmetics. Hivyo ni biashara itakayokupendeza sana.
Ni kweli, lakini sijui nitaanzia wapi. Unajua tunahitaji pesa kwa ajili ya kuchukua frame, resin na mambo mengine.
Usijali. Mimi nina rafiki yangu ana duka kubwa sana la vipodozi. Ana mfanyabiashara mmoja mkubwa. Hivyo nitaongea naye kila kitu. Akishanielekeza, tutalifanyia kazi.
Asante sana John. Nitafurahi kama hili litawezekana kutimia. Na nakuahidi kuwa biashara ikienda vizuri, nitakuwa nakurudishia hela zako kidogo kidogo.
Huna haja ya kunirudishia. Nimetoa kwa upendo.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita.
Mbare mbare mbarikire mwari wangu. Mbare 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 mbarikire mwari una mbare mbare.
Wini!
We mkodobwe, kwani vipi eh? Unachokuja asubuhi asubuhi kupigia watu majumbani kwa makelele kitu gani hasa? Mwezi mchanga tukufunge kamba sasa hivi.
Mama Wini yuko wapi? Namtaka Wini, hata kama yuko ndani namtaka atoke hapa.
Hivi wewe mwendawazimu nini? Wewe chizi eh? Unamtaka binti yangu kwa kazi gani? Kakukosea nini?
Mama, mwambie mwanao, mkanye mwanao, sitaki. Mwambie Wini aache kutembea na mwanaume wangu. Asiniharibie familia. Unanisikia? Sasa kama anataka afe mapema, kama anataka aende kaburini mapema, aendelee na mimi.
Ha! Wewe mwendawazimu eh? Kwa mwanamume gani kwanza? Mwanamume atakuwa yule, mwanamume hata mkononi hajai. Wewe mwendawazimu kumbe eh? Nilikuwa sijakujua. Chezea hao au sija kumchezea mwanangu hapa. Tutapambana na yeye mwanzo mwisho.
Ndio namtaka sasa huyo Wini aje hapa.
Safi sana.
Wewe hapa hapo nyumbani kwetu na sio kwa ji. Unampandishaje sauti mamangu? Wewe unaniweza eh? Umenizoea? Unaniweza?
Ndiyo mkungute huyo Wini, mkungute. Mimi niko msichana kama wewe, nilikuwa na kung'uta wasichana kama hawa. Kung'uta mwanangu. Mpige kisasa. Kipindi niko msichana kama wewe. Ha! Wewe mkubwa wewe, unanimwagia mandazi yangu wewe. Mpigie simu mwanamume wake.
Kwa maandazi gani?
Shika, mpigie simu ya mpuzi wake huyo.
Oh, Bwana John. What?
Hivi tabia ni kwangu tu. Hauna sehemu nyingine.
Oh. Funguka mzee, unaongelea nini labda?
King, ofisini unaingia bila hodi. Nyumbani pia chumbani kwangu unaingia bila hodi. Eh? What if kama ungenikuta niko mtupu?
Sasa kuna kitu gani cha ajabu nisichokijua? Au umesahau kuwa mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana? Eh? Nini kipya labda?
Hakuna jipya, ila respect ni kitu muhimu sana. Usipoangalia nitakuparazi.
Okay. But I'm sorry about yesterday. I know nilikuwa nimepanic. Ila najua kuwa hukumaindi.
Nilijua hilo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu yoyote anayempenda mwanamke wake lazima angefanya kitu kama kile. Hivyo sikuchukia.
Okay. That's fine. Thank you. Oh, basi poa. Acha mimi niende kwanza nikamcheck Suzy. Nafikiri wewe kwanza malizia kujiandaa.
Sawa.
Okay. Alafu kitu kingine. Mimi sijakosea kuingia kwako bila hodi. Ila wewe ndio ulikuwa hujafunga mlango.
King, utaratibu wa hapa nyumbani au wa sehemu zote, mimi na imani watu wakienda kwa mtu lazima agonge hodi. Nakosea? Alafu sikia, nimekumbuka. Leo ndio nafasi unaenda na Suzy. Usifeli.
Yeah, sitakuangusha kwenye hilo. Lazima niitumie vyema nafasi. Yeah. Umecheza.
Nakuja huko. Haya, poa.
Oh, King.
Wow. Nilikuwa nakuja chumbani kwako. Are you good?
Yeah, naona leo umeamua kuja kututembelea asubuhi asubuhi.
Ina maana kuwa leo hauna taarifa kuwa tunatoka na kina John?
Oh, kumbe na wewe unaenda. Nilijua anaenda mimi John na Sandra.
Naachaje kwenda? Hali ya kuwa mwanamke ninayekupenda na wewe unaelekea huko. Wao watakuwa wanapiga stori zao na sisi tunazungumza ya kwetu.
Sawa.
Lakini leo itakuwa siku special sana kwa sababu John atakuwa na jambo lake.
Jambo lipi tena?
Tuiweke kwenye mafumbo kidogo. Itakuwa ni very very surprise.
Okay.
Nimefurahi kukuona, umependeza sana.
Asante.
Unafikia akipiga ndo atalipa, hawezi kulipa. Wewe maskini maskini ama mandazi mpaka saa ngapi? Unafikiri utapata hela?
Ah, utanjua mimi nani sasa? Maandazi atalipa na asipolipa na kupeleka polisi. Wewe si jeuri wewe.
Kama mlitaka nimwage maandazi ili mlipwe.
Wewe kama wewe kiburi mimi kiburi, na tutakutandika wote sasa hivi. Wewe tulia hapa.
Hapa hakuna cha bebi wala nini. Nakuomba nyumbani mara moja, nakupa dakika 5 umefika. Maana umezoea sana.
Kumbe wewe ulikuwa unijui, nilikuwa nakumuta watu kama nyinyi. Hey.
Wewe, ngoja nikupasue kichwa.
Yaani poleni sana. Mlikuwa mnajua je anaweza kulipa ya maandazi yenu mnapika maskini maskini. Utapeli tu. Unafikiri hapa mtapata shilingi ngapi hapa?
Utapeli eh? Ah, kwa taarifa yako, kama sisi matapeli, sasa mimi nakwambia maandazi mtalipa na msipolipa nakupeleka polisi. Wewe si jeuri wewe.
Tutaona.
Ngoja aje huyo malaya wake. Shanikuta na mdomo.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Baby nielewe, I want you my side, tuishi milele, 'cause I need you anytime.
Nakupenda penda wewe, nakutaka taka wewe, nakupenda penda wewe, nakutaka.
Tunaweza kwenda au bado najiandaa?
Yeah, tunaweza kwenda. Niko tayari. Umependeza.
Asante.
Let's go.
Bwana, niache.
Hiyo ndo dawa yako.
Akuache nani we mpuuzi mmoja wewe?
Wewe ni mtoe mamako nikiinuka.
Yaani na bado.
Utafanya nini?
Hey.
Utoki kokote, mtulie hapa.
Je.
Mama, kuna nini kinaendelea?
Huyu mpuuzi wako kamwaga biashara yangu. Nataka pesa zangu, una pesa nampeleka polisi. Yesi jeuri atakutana na jeuri mwenzie. Hebu tulia hapa.
Mkeo amekuja hapa amemwaga maandazi yetu.
Mke wangu unamaanisha Sali? Alafu Wini nilishakwambia, Sali mimi sio mke wangu, Sali ni mzazi mwenzangu.
Hayo mimi wala yanihusu. Nachotaka mlipe maandazi.
Kiasi gani?
10,000.
Usiwape hiyo hela, matapeli tu hawa bana.
Na asipotoa na kupeleka kwa mwenyekiti. We mpuuzi nini wewe? Sasa kama matapeli sisi utaenda kutolea polisi, mbona unanifahamu vizuri? Sawa sawa. Huyo ndo mwanangu mimi Wini.
Unajikuta kichaa. Hii nyingine ndo fidia ya muda ulionipotezea kipindi cha mahusiano yetu.
Nyinyi mkimwaga ugali, sisi tunamwaga mboga.
Hem, twende. Mbona unapenda kuniaibisha lakini?
Achana nao, wanaziki tu.
Kwenda.
Hamna chaziki wala nini. Hilo kwa bwana gani naye? Mwanamume atakuwa huyo. Huyo tumekukomesha. Puuzi. Ala! Cheza na watoto wa mjini wewe. Wewe. Tumeukomesha. Wewe saizi maandazi hayo.
Inaonekana leo safari yenu itakuwa nzuri sana, maana mmependeza. Kweli leo mmeamua. Mimi nawatakieni safari njema.
Usijali. Tutakutoa out nawe siku moja.
Unipelekea wapi? Nishakuwa mama nyumbani. Muda wangu umeisha, kila kitu kimeisha. Huu ni wakati wenu sasa wa kuenjoy.
Mama, mbona hata sura bado inaita kama kitoto cha 2000 vile.
Mzoe, binti yako anaonekana ni muongeaji sana.
King, mko tayari?
Ya, sisi tuko tayari. Tulikuwa tunasubiri nyinyi tu.
Tunaweza kwenda.
Mzoe, unaona.
Vipi mama, kuna tatizo?
Hapana. Mnaweza tu mkaenda.
Oya, tuondoke. Tuondoke.
Kweli mama?
Haya, safari njema.
Suzy, let's go. Mom, bye.
Haya, bye.
Okay, sawa. Mama, basi sisi acha tukuache.
Haya, baadaye.
Uwe na wakati mwema.
Haya.
Mama, tunaenda.
Safari njema.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi.